Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao ni wa Galilaya. Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliozaliwa nayo? Walipathi, Wamedi, Waelami, nao wakao Mesopotamia, Uyahudi wa Kapadonia, na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu. Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote, wakaingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Nami nitatoa ajabu katika mbingu juu na ishara katika nchi chini, damu na moto na mvuke wa moshi. Jua litageuka kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla ya kuja ile siku ya Bwana iliyo kuu na iliyo dhahiri. Na itakuwa kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Mungu na aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Naombeni tuketi wapenzi, na Mungu awabariki sana. Mungu awabariki kwa kuja. Bwana Yesu awabariki kwa wingi. Amen. Somo langu jioni hii kwa ufupi, itakuwa pengine nitanena kwa ufupi, itakuwa ahadi muhimu mno kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Ahadi muhimu sana. Amen. Tukiwa bado sijanena chochote, nitaka turukie pale, ni baada ya kusoma Matendo hiyo 2, tumalizie 37 hadi 39. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Haleluya. Mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, nanyi mtapokea hiki kilichotokea leo. Amen. Walikuwa wameshapokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wale wengine ndo wanatamani sasa, jamani, tufanyeje na sisi? Kwa lugha nyingine, tunataka tuwe hivyo mlivyo. Amen. Basi Petro akafumbua kinywa chini ya upako akasema, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Mungu na awabariki kwa wingi. Amen. Ahadi muhimu mno.
Ahadi muhimu sana kwa ajili ya wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Jina la Bwana barikiwe sana. Hii ni ahadi ya kila mwaminio. Mungu amemwahidi kila mwaminio, kila anayeamini, ahadi ni hiyo. Na chini ya upako Petro anasema hii ahadi ni kwa ajili yenu na watoto wenu, yani vizazi na vizazi. Amen. Na kwa wote walio mbali, sio tu walio karibu hapa Yerusalemu, kokote injili itafika, kote walio mbali, ahadi hii ni yao. Si hivyo tu, na yao wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu amjie. Yeyote anayeitwa, yeyote, wote watakaoitwa, wote, sio baadhi, ni wote watakaoitwa, hii ahadi ni yao. Amen. Kwa ni ahadi ambayo iko wazi mno, lakini shetani alishaweka kitu fulani hapo watu wasione ahadi yao. Hii ndio ahadi ya siku za mwisho ambao Mungu aliahidi watoto wake wa siku za mwisho. Na siku za mwisho zimeanza kipindi cha mitume. Amen. Hizi tunazoishi ni siku za mwisho za siku za mwisho. Tunaishi mwishoni mwa siku za mwisho, lakini siku za mwisho zilianza kipindi cha Pentekoste. Mpaka leo tunaishi kipindi cha siku za mwisho. Jina la Bwana barikiwe sana. Siku za kwanza utasema nazo ni zipi, na siku za kati ni zipi, na za mwisho ni zipi? Nimesema za mwisho ni hizi. Za kwanza ni ile miaka 2000 mpaka Nuhu anatubu. Haleluya. Dunia inahesabiwa haki, inabatizwa kwa ubatizo wa kugarikishwa kwa maji. Miaka 2000 ni siku za kwanza. Siku hizi mbili. Amen. Tuko pamoja. Zikaongezeka tena miaka 2000 ambayo ni siku mbili, Yesu akaja. Amen. Akaitakasa dunia kwa kumwaga damu yake hapa duniani. Amen. Tendo la Yesu kumwaga damu ni kuitakasa dunia, kutakasa watu na dunia na ardhi yao. Amen. Alafu siku za mwisho hizi anawajaza watu Roho Mtakatifu. Amen. Kwa hiyo kuna mbili, mbili, afu mbili za mwisho zitakuwa zimetimia sita. Afu siku kamilifu ni utawala wa miaka 1000. Haleluya. Itakuwa ni siku ya saba. Amina. Kwa Mungu atakuwa ameshafanya kazi duniani siku sita, na siku ya saba atapumzika, na viumbe vyake hivyo vikomboa vitaishi na ataishi navyo hapa duniani. Na hapa atakuwa ameshamaliza kazi yake, kazi ya Mungu itakuwa imemalizika. Kwa hiyo tunaishi siku za mwisho. Haleluya. Hizi ni siku za mwisho za siku za mwisho. Amen. Sio tu siku za mwisho, ni za mwisho katika siku za mwisho. Kwa tuko ukingoni mwa siku za mwisho. Mambo muda wote yanaweza kubadilika. Amen. Sasa ahadi hii ni muhimu sana. Ni ahadi ambayo yule aliyeachiwa funguo Petro, mchungaji wa kwanza wa kanisa la kwanza, ambaye kwa uvuvio ndo alichukua funguo akaingiza kwenye ufalme wa Mungu, akafungua kwamba mnataka muingie. Hey. Basi akachukua funguo akasema sasa tubuni kila mmoja, mbatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Hapa alifunga jina jingine lolote. Hapa alifunga vyeo vyote vya Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Alifungulia jina la Bwana Yesu Kristo peke yake. Utakaolifunga hapa na mbinguni itafungwa. Utakaolifungua hapa na mbinguni itafunguliwa. Kwa alifungua watu kuingia kwenye ufalme wa Mungu, kutubu na kubatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo, ili mpate ondoleo la dhambi zenu. Kwa dhambi zinaondolewa kwa ubatizo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kama hujabatizwa hivyo bado dhambi hazijaondolewa. Amen. Kwa sababu kuna watu walibatizwa tofauti na jina la Yesu, ikawa dhambi zao bado zinakaa. Na Paulo akakutana naye kule Efeso juu, akasema ehe, mlipokea Roho Mtakatifu tangu mlipoamini? Sasa hata kusikia hatujasikia. Ikabidi aulize, mlibatizwaje? Maana kama hujasikia Roho Mtakatifu, maana umekosea ubatizo. Maana Roho Mtakatifu anaambatana na ubatizo. Ukishabatizwa, kinachofuata ni ahadi ya Mungu. Lazima Mungu akupe Roho Mtakatifu kwa sababu aliahidi kwa watakao tubu na kubatizwa. Ahadi ya Mungu. Mungu ndiye aliyeahidi, sio wewe umemwahidi Mungu. Yeye ndiye amekuahidi wewe. Ukishabatizwa kwa usahihi, ukaamini kwa usahihi, vile walivyoamini mitume, vile walivyoamini watu wa kwanza waliosikia injili kwa Petro, ukiamini sawasawa vile vile, Mungu anawajibika.
Mungu anawajibika saa hiyo hiyo kukupa Roho Mtakatifu. Yaani inamlazimu Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kusema uongo. Aliahidi yeye. Ahadi hii ni kwa ajili yenu. Hakuwa Petro anayeahidi, ilikuwa ni Roho Mtakatifu anayeahidi. Na Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe. Ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na wote haleluya, na wote walio mbali na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Ahadi ni hiyo. Kwa ni ahadi iko wazi kwa kila mwamini anayemjia Mungu akatubu akabatizwa. Ahadi ya Mungu lazima akupe Roho Mtakatifu. Kama hajakupa, angalia, rekebisha kuamini kwako, rekebisha kutubu kwako. Na nabii anasema dai kabisa na umwambie Mungu, nimeshatubu, nimeshabatizwa, wapi bado nitengeneze ili unipe Roho? Maana Roho Mtakatifu ni wazi. Kila anayekuja kwenye ujumbe huu, mlangoni unagawiwa vazi. Hii ni harusi ya mwanakondoo, tunakaribishwa ndani. Na vazi la kuvalishwa mlangoni namba 1, lazima upewe joho. Na hilo joho la kimbinguni ni Roho Mtakatifu. Huwezi kaingia kwenye harusi na majoho yako. Ile harusi zote ambazo Mungu alikuwa ameweka kimashariki, walikuwa wanavaa joho la aina hii. Uwe tajiri ni hilo hilo, uwe maskini ni hilo hilo, ili wageni wake wote wawe sawa, wajisikie vizuri, kuliko akivaa tofauti tofauti. Mmoja atavaa vya bei, mwingine atakuwa amevaa chini ya bei, kwa ataonekana atakuwa hajisikii vizuri furaha katika harusi, katika sherehe ile, katika karamu ile. Basi Bwana yeye akafanya hivi, wote wawe na hii moja, ili kusiwe na tofauti yoyote. Na vazi la harusi leo ni Roho Mtakatifu. Kama huna hilo, hujaingia bado. Maana mtu aliyeagizwa pale mlangoni, yule malaika, yeye amepewa majoho, na majoho yako na idadi sawa na wale walioalikwa. Na Biblia ikasema heri walioalikwa harusi, karamu ya harusi ya mwanakondoo. Heri manake wamebarikiwa wale walioalikwa. Ilikuwa ukishaalikwa vazi lako liko tayari. Amen. Mashariki ilikuwa mtu anayeandaa sherehe. Leo unajua tunaingizana budget ambazo hazipo. Sisemi hivyo kulaumu, lakini ndio utaratibu uliopo. Mtu anasema naomba unisindikize kwenye harusi yangu, afu gharama itakiwa iwe ya kwake. Anakuingiza gharama ambazo wewe sio hiari yako. Maana yeye anataka apendezeshe sherehe yake. Maanake yeye ndiye anaona na sherehe yake inapaswa iweje. Kwa hiyo akinialika nicheze sehemu fulani anayotaka nicheze, aninunulie na mavazi ninayotakiwa nivae ili sherehe yake iende sawa sawa. Lakini sasa unaniingiza shidani wakati mimi sina shughuli nayo. Wewe ndio mwenye shughuli. Alafu nasema nishone suti kwa pesa za nani? Nishone sare kwa pesa za nani? Sasa yeye Mungu hayuko kama sisi. Sisi leo tunatumia tu ungwana kwamba ngoja basi ndugu ameniomba, dada ameniomba, basi ngoja kwanza nifanye kibarua hata kama huna. Nifanye alivyoniomba, maana amekuomba umsaidie. Basi unajitolea hivyo. Sasa yeye Mungu hamuombi mwanadamu. Yeye Mungu anajitosheleza. Yeye ni tajiri. Yeye mavazi alishashona tayari. Na cha ajabu huyu mshonaji, yeye ana vazi hili linafanana. Hakuna fupi wala refu wala nene wala jembamba. Yote yanafanana. Na yeye ana sehemu nyingine ukipata ufafanuzi mzuri anasema kama linakupwaya inabidi ufanye juu chini kunenepa mpaka ulienee. Yeye habadilishi vazi. Wewe ndio unajibadilisha ufanane nalo. Kama wewe ni mnene kulipita, ukonde ufikie kulivaa hilo vazi. La sivyo halijakufaa bado. La sivyo una kazi ya ziada. Alikuwepo mtu mmoja aliyetupiwa vazi la Roho Mtakatifu katika umbo la koti, na huyu alikuwa ni Eliya akimtupia Elisha, na alipovaa halikumwenea, lilipwaya. Kwa hiyo ikabidi alisotee miaka 10 ili alienee, na ipotimia miaka 10 ilimgharimu miaka 10 kulienea. Sio Mungu abadilishe vazi aanze kutatua alishone upya likuenee.
Mungu hafanyi sawasawa na shauku, sawasawa na shauku na matakwa yako. Yeye anafanya sawasawa na yeye alivyokusudia. Yeye ndiye anajua bora zaidi. Kwa hiyo inabidi Mungu atusaidie tujituni tufanane na vazi. Sio vazi lifanane na sisi. Mungu yeye ana jambo hili, unafaa ufanane na neno. Kama kuna vitu vimezidi, pruni, pruni vyote. Toa. Hili vazi linapitisha tu aina hii. Ni kama chujio, mchekecheo ule huwa unapitisha aina za chembechembe za unga za aina hii. Ikishazidi itabaki hapa juu ya chekecheo. Inapita tu ile ya saizi ya tundu. Na huu ujumbe ni chekecheo. Chujio la mtu mwenye busara halipitishi chochote ila utakatifu peke yake. Haleluya! Nampenda Bwana Yesu Kristo. Ndio maana watakaoingia wote ni watakatifu peke yao. Wachafu wote hawatakuwepo, wazinzi wote hawatakuwepo, wezi wote hawatakuwepo, waongo wote hawatakuwepo, wachawi, walaghai, watu gani hawatakuwepo. Watakuwepo watakatifu peke yao. Amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Hata wimbo wa kuingia patakatifu ulikuwa unaimbwa mtakatifu mtakatifu kwa Bwana. Maana kuna paswe mtakatifu mtakatifu kwa Bwana. Amen. Pale patakatifu patakatifu hungeingia isipokuwa una wimbo huo. Na ilibidi uwe ni kuhani mkuu uliyechaguliwa maalum, uliyeitwa, umepata neema mbele za watu wote. Unaingia mara moja kwa mwaka. Aliingia kuhani mara moja kwa mwaka. Sasa leo sisi tumepewa hiyo sifa na hicho cheo. Sisi ni makuhani wa kifalme. Tumeitwa kuingia patakatifu pa patakatifu. Sio Haruni tu pekee aliyeitwa, bali sisi tumeitwa mfano wa Haruni kuingia patakatifu pa patakatifu. Na hakuingia ovyo ovyo, ilibidi avalishwe vizuri na apakwe mafuta vizuri na akae mkao mzuri na kisha na damu mkononi. Na leo damu si ya mwanakondoo, ni damu ya Yesu Kristo. Na tunapaswa tuwe na sifa zile zile alizokuwa nazo Haruni, ndipo tutaingia patakatifu pa patakatifu. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Alikaguliwa kila wakati, alikaguliwa. Alikaguliwa ili awe sawa. Na Mungu leo ameweka vikaguo, na vikaguo ni ibada ya meza ya Bwana. Ndio inayokagua mara kwa mara. Je, unastahili? Je, unafaa? Kwa hiyo inakukagua kagua. Haleluya. Kwa hiyo Mungu ameweka hivyo vituo vya kukagua ili uingie ukiwa sawa. Na akasema tunapaswa tukaguliwe hivyo na tuwe sawa ili tusihukumiwe pamoja na dunia. Jina la Bwana barikiwe sana. Ahadi ya Mungu, ahadi kuu. Amen. Ahadi muhimu. Au ungesema ahadi kuu, ahadi muhimu kwa ajili ya wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu amjie. Naomba nisome hapa unisikie vizuri kabisa na Mungu atusaidie sana. Kwenye ujumbe wa ushawishi aya ya 84. Ushawishi ziko nyingi. Hii ni ya mwaka 63 mwezi wa 11 tarehe 30. Kuna A, kuna ujumbe wa A na huu ni ujumbe wa B. Kwa ni mwaka 63 mwezi wa 11 tarehe 30 B, ushawishi. Aya 84 anasema, halafu basi sisi wanadamu wapatikanao na mauti, wenye dhambi, waovu, tunajaribu kupenyeza kitu ndani na kuongezea kwenye neno lake na kwa kusudi lake na kupitisha hukumu juu ya baadhi yao wanaojaribu kufuata kile Bwana alichosema ufanye. Hakuna heshima kwa neno lake. Unaona, watu wanajaribu kupenyeza mawazo yao, watengeneze namna fulani ya namna ya kuingia kwa Bwana au kupata ahadi ya Mungu. Wanajaribu kutengeneza ubatizo wao wenyewe, kuongezea au kuboresha. Nao ni wanadamu wapatikanao na mauti na wenye dhambi na waovu. Alafu wanajaribu kupenyeza kitu fulani ndani, kuongezea kwenye neno la Mungu na kuongezea kwenye kusudi la Mungu. Alafu wanapitisha hukumu kwa wale wengine wanaojaribu kulifuata neno kwa usahihi. Sijui kama mtanielewa kile nabii anachosema. Wao wamejipenyezea mambo yao, wakadhani hivyo ndivyo neno. Afu wale wengine wanaojaribu kufuata vile neno lilisema, hawa waliojibunia wanawahukumu hawa. Umeshaona? Kama leo, kama niseme tu moja kwa moja, baadhi ya dini au madhehebu fulani makubwa Yalishajiwekea, yalishajimilikisha, yalishajiwekea hatimiliki ya kumiliki Mungu na neno lake na Biblia yake, na kwamba watu wengine wote wasiofuata wanavyosema wamepotea. Wao wamejimilikisha wokovu, wamejimilikisha mbingu, wanaweza kamua chochote hata kisio kwenye maandiko, ati kwa sababu ni kanisa kubwa linaaminiwa na watu wakubwa na wafalme wa dunia, na linakubaliana na watu wote, karibuni watu wote wanalikubali hilo kanisa kubwa. Afu yenyewe linadharau vikundi vidogo vidogo vinavyojaribu kumuishia Mungu kwa usahihi, na wanajaribu kuhukumu hivyo vikundi vidogo kwamba vimekosea. Lakini kwambie, Mungu anasema kupitia nabii, anasema hawaliheshimu neno la Mungu. Ninajua neno linasema hivyo, lakini huna budi kuzaliwa mara ya pili, ila nitakwambia kile unachowazia. Huna wazo lolote linalokuja. Mungu amenena na hilo la tosha. Hatupaswi kuingiza wazo jingine lolote, ni kile Mungu amenena na hilo linatosha. Kama Mungu amesema tubuni mkabatizwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, hupaswi kufanya kitu kingine. Hupaswi kuwaongoza watu kwamba njoo nikuongoze sala ya toba. Haipo. Biblia inasema tubu wewe, sio mimi nikuongoze toba. Hiyo nikikuongoza toba mimi nitakuwa nakusemea. Sema wewe, walichoma mioyo yao. Vile neno limekuchoma sijui. Wewe ndio umechomwa. Wewe ndio umegundua wapi una kasoro, utengeneze wapi. Mimi sijaingia ndani yako nione wapi una tatizo. Kwa anayepaswa atubu ni wewe mwenyewe. Nikikuongoza kutubu, sijajua wapi imekugusa, sijajua imekuchoma wapi. Wewe muhusika uliyechomwa ndio unajua utengeneze wapi. Kwa kwenye neno hatuna sala ya toba. Hiyo ni watu wametunga, wameongezea kwa neno, wakajiwazia wenyewe, huyu mtu ni muongoze sala tu. Uliona wapi mitume wanaongoza watu sala ya toba? Wapi hata kwa maandiko kuna kitu kinaitwa sala ya toba? Toba, alafu sala yenyewe kiongozi wa mbele huyu ndiye anayekuongoza namna ya kutubu. Amejueje ndani umehukumiwa kiasi gani? Maana mwingine katika kutubu kama ni mchawi anaita na manyanga yake, anataka yachome mbele za watu wote, yeye anajisikia akifanya hivyo ndio sawa. Sawa? Mwingine ndani tu anatubu moyoni moyoni tu na imeisha. Mwingine abidi aseme mbele za hadhara, mnavyoniona hivi ni kwa kahaba kukubuhu, kila baa hapa inanijua. Yeye anaona kwa kutubu hivyo ndio anajisikia vizuri. Acha mtu atubu vile alivyochomwa. Jina la Bwana barikiwe sana. Watu wanajibu kuwasaidia watu waende mbinguni. Huwezi kumsaidia mtu yeyote kwenda mbinguni. La, Mungu anamuingiza kila mtu binafsi kwa jinsi anavyomtokea na kwa jinsi anavyomfanyia, anavyomnenea na vile neno anavyomhukumu na vile anavyopaswa atengeneze. Yeye binafsi ndiye anayejua. Amen. Basi neno likasema tubuni. Sio tu nikufuatishe, sio nikusaidie kutubu. Tubu wewe binafsi. Tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu. Mkisha tubu vizuri, mkabatizwa katika jina Bwana Yesu Kristo kwa maji mengi, amen, mtapata ondoleo la dhambi. Ndipo mkishapata ondoleo la dhambi, ndipo Mungu ameahidi. Hiyo ni ahadi ya Mungu. Ndipo atakupa kipawa cha Roho Mtakatifu. Amen. Hiyo ahadi ni kwa ajili yako na vizazi vyako kama vitaamini, na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wamjie, walio mbali. Amen. Wote watakaoitwa na walio mbali, kokote kule injili itafika, Mungu amewaahidi kuwapa Roho Mtakatifu. Bwana anawabariki sana. Lakini leo kanisa, ukijaribu kusema tunapaswa tuwe na Roho Mtakatifu, ni kama unataka kuingiza kitu fulani kigumu, na kama vile wewe unataka kuleta matatizo sasa kwenye mambo ya wokovu. Watu wanataka waingie kwa njia nyingine tofauti na ile Mungu ameweka. Wanataka waingie kwa kupeana mikono. Wanataka waingie kwa kuandikishwa jina kwenye kitabu. Wanataka waingie tu kwa kusema namkiri Yesu kwamba ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu.
Alafu tu wabatizwe, alafu hivyo tu wameishaingia. Akasema la, lazima akupe kipawa cha Roho, hapo ndio umeingia. Jina la Bwana barikiwe sana. Ndio nabii anasema, naona ninajua neno linasema hivyo, lakini huna budi kuzaliwa mara ya pili, ila nitakwambia kile unachowazia. Huna wazo lolote linalokuja, Mungu amenena na hilo la tosha. Petro alisema kwenye siku ya Pentekoste, ahadi hii ni kwa ajili yenu, kwa watoto wenu na kwa wale walio mbali, hata wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Hata kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu. Akasema ahadi ilikuwa ni nini? Ya nini? Roho Mtakatifu aliyemwagwa. Ni nini kilichowashangaza watu? Kwa sababu waliwasikia wakinena katika lugha ambazo hawakujua. Nao walikuwa wanayumbayumba kama walevi chini ya ushawishi wa Roho Mtakatifu. Nao walikuwa wakidhihaki, wakicheka. Ndipo Petro akasema ahadi hii ni kwa ajili yenu. Wakati walipotaka kutubu, na kwa wale walio mbali wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu. Wangapi? Wote ambao Mungu wetu atawahi kuwaita. Sasa huenda kanisa likakuita, dhamiri yako huenda ikakuita, bali Mungu anapokuita yeye anajua jinsi ya kumvika mtumishi wake. Amen. Ni wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu. Kila atakayeitwa na Mungu, huyo ameahidiwa Roho Mtakatifu. Si aliyeitwa na kanisa, si aliyeitwa na mtu fulani na kikundi cha mashemasi na kikundi cha wahudumu, ni aliyeitwa na Mungu. Na hapa kama tumekuja hapa kwenye ujumbe, ni wale walioitwa. Walioitwa na Mungu. Ni wale waliosikia wito ndani, hata wakashawishika, wakakata shauri wao wenyewe bila kushurutishwa. Waliamua wao wenyewe kwenda mbinguni. Ndio maana huwa anasema, kwa nini tupeana hata kazi nyingine ya ziada? Wewe uliamua kuja mwenyewe kwenye wokovu, alafu nataka tuanze kukufuatilia fuatilia. Kwa nini unasumbua? Si uliamua mwenyewe? Wewe ulikata shauri, wewe ulichomwa na Injili, alafu ukashawishika hiki kitu ni kweli, ukaamua kuja kutuambia kwamba jamani, nimeona hii ni kweli, nami naungana na nyinyi pamoja katika safari hii, nimeona hii ni kweli. Sasa ukianza kutusumbua tena, tutatia mashaka kile ulituambia. Wewe ndio ulituambia umeitwa. Kama umeitwa, basi fuatana nasi siku zote, fuatana na waaminio. Na Biblia inasema hatumo miongoni mwa wanao sita sita, bali tuko miongoni mwa wanaoamini. Jina la Bwana barikiwe sana. Na Mungu akikuita ukisita sita, yeye hafurahishwi na wewe. Huwa anapenda mtu yule ambaye hasitisiti. Alipowaita wana wa Israeli toka Misri, alikuwa anataka wasisite site. Hata akikutana na kizuizi chochote kile wasihangaike, wasianze kuhahaha, wasianze kubabaika. Ilikuwa tu waseme, Mungu wewe umetuambia tupite hapa, alafu wasimame hapo, afu wasubiri yeye afanye njia. Hata hapana njia, Mungu aliwajibika kuweka njia, maana yeye ndiye amewaita. Kama Mungu amekuita akasema, Robert Helatano, pita hapa ukutani, nikifika hata hakuna mlango nitasubiri aweke mlango. Sitaanza kusema naanzaje kupita kuanza kusafiri wakati bado hajaweka mlango. Wewe fika pale kwenye ukuta. Yeye ndiye amesema pita ukutani. Aliposema pita ukutani, yeye ameshatangulia kuona mlango upo. Hata kama mimi sioni mlango, yeye anauona. Na anajua kuna uwezekano wa mimi kupita kwa hapo hapo kwenye ukuta. Mungu ndiye ametuita tuwe watakatifu. Huenda wewe unaona njia ya kuwa mtakatifu ni ngumu, aliyekuita wewe mtakatifu ni yeye. Kwa hiyo atakupa uwezo wa kuwa mtakatifu. Namna gani utakuwa mtakatifu? Unasema sijui. Yeye amesema mimi ni mtakatifu. Itatendekaje? Sijui, yeye anajua. Walipitaje kwenye bahari? Sijui. Hata hivyo walipita, wala hawakukanyaga matope. Ulisikia walipita kwenye matope? Biblia inasema walipita kwenye nchi kavu. Bahari ikatoka, yani maji yakatoka Na maji ni chepechepe, lakini alisimama yakawa wima. Kwa lugha nyingine yalipiga saluti yakaheshimu Mungu, kwamba naam boss, naam bwana mkubwa. Maana anasema nye wewe bahari, huoni kinachotaka kutendeka? Na Bwana anasema Mungu alishuka kwenye nguzo ya moto akaiangalia bahari na macho mekundu ya nguzo ya moto. Haleluya! Alitazama bahari kwa hasira kupitia nguzo ya moto. Macho ya Mungu ya nguzo ya moto yakatazama bahari, bahari kaweweseki, kaogopa. Kwa lugha isiyosikika ya masikio, bali lugha ya kiroho anasema huoni kinachotaka kitendeke? Toka watoto wapite. Ikasema naam Bwana mkubwa, niko tayari kutii. Ikasimama masaa ya kutosha mpaka wapite, mpaka yule wa mwisho apite, maana Mungu ameamrisha wapite. Na leo dunia ipende isipende, mazingira yapende asipende, hali za mambo zipende sipende, Mungu ameita kanisa lake, ameita waaminio. Kwenye hali hizi ngumu, Mungu anaweka mlango, tutapita na tutatokeza upande ule. Haleluya! Sasa unaanza kuumiza kichwa kana kwamba wewe utafanyiza njia. Wewe tubu tu dhambi zako ulizofanya huko nyuma. Na Mungu anavyotaka kutubu, uzikiri. Kiri kwamba mimi ni mkosaji. Anataka utambue kwamba wewe ni mdhambi na huwezi lolote na si lolote, ili uitazame neema yake kubwa aliyokufanyia. Amewacha wengine wote wenye majina yao, wenye pesa zao, wenye hali zao na vyeo vyao, akakuita wewe hohehahe kama mimi na wewe, toka kwenye matope ya samadi, toka shimoni, akakuinua katikati ya watu wakuu duniani, akuketishe pamoja na wakuu mbinguni. Hata malaika wakuu wakawa wadogo kuliko wewe, anakuinua juu mpaka malaika wote wanakuwa chini yako. Ungeheshimu hiyo nafasi. Mungu nakubariki sana. Mpaka amekuahidi atakaa, ataishi na wewe milele. Haijatosha tu kukufia, akaenda mbinguni kufanya nini? Kukufanyia upatanisho na Mungu, kwamba anakuombea mpaka Mungu akukubali. Sio wewe unayojiombea, yeye mwenyewe ndiye amejitolea kukuombea mpaka uingie. Una wasiwasi gani? Yeye ambaye yeye na Mungu ni kitu hiki, alafu yeye kwako ni kaka yako, ni ndugu yako. Kwa ubinadamu akaja kawa ndugu, alafu ameenda mbinguni kututetea kwa Mungu wake, anatetea ndugu zake. Amina. Mnampenda? Alafu haitoshi, wakati anakutetea huko anatengeneza mji ambapo akisha kutoa duniani atakuingiza, na akikuingiza hakuachi. Yeye mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na ule mji, aje aishi na wewe. Waona alivyokusudia mambo makubwa. Na kabla hajakufanyia hivyo, amekuahidi Roho Mtakatifu duniani, uwe na Roho Mtakatifu ili uyashinde mambo. Alijua tamaa za mwili huna uwezo wa kuziacha, kwa akatuma nguvu za Roho Mtakatifu ili zitiishe mwili wako, zitiishe asili yako ya dhambi. Bila hiyo Roho Mtakatifu huwezi kuacha sigara. Utaacha tu kama kujilazimisha, lakini asili itakuwa bado inavuta. Lakini akikuletea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaua ile asili ya dhambi uliozaliwa nayo, anaiua, anakuzaa kwa Roho wake. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo tunapaswa kuzaliwa kwa roho. Na ili tuzaliwe kwa roho, neno linaanza kutuzaa kwa kuhubiriwa neno na kuliamini. Ukishaliamini umeanza kuzaliwa, na kuzaliwa kunakamilika mpaka ujazwe. Lakini ukishaamini umeshaanza kuzaliwa. Kwa wale mlioamini bila kujifanya kabisa, toka vilindi vya mioyo mmeamini, mlishaanza kuzaliwa mara ya pili. Utazaliwa kwa maji, sio maji ubatizo, maji ya neno. Neno linapohubiriwa ni maji, yanakutakasa, yanakuosha. Uzaliwe kwa maji na kwa roho. Ni vitu hivi. Hata duniani ili uzaliwe ilibidi upate watu hawa, baba na mama, ndipo kazaliwa. Usingezaliwa na baba peke yake, usingezaliwa na mama peke yake. Ilibidi baba na mama wawe pamoja kukuzaa. Na neno na roho yabidi viwe pamoja ndio vikuzae.
Huzaliwi tu na neno peke yake, huzaliwi tu na roho peke yake, lakini unazaliwa kwa neno na kwa roho, vyote viwili. Mungu nawabariki sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Ukishaliamini neno, Roho anakuja juu ya neno uliloliamini, alafu analihuisha ndani yako, linakuwa hai. Huko ni kuzaliwa mara ya pili. Na bindi amesema, wanasema unaweza kunisomea hivyo? Ndio. Kuzaliwa mara ya pili ni wakati neno ulilopokea kwa akili zako za kawaida na ubinadamu wako umelipokea na umelikubali, lakini huna uwezo wa kuliishi. Ndipo Roho anakuja akuwezeshe kuliishi. Analifanya hai ndani yako. Kwa kufanya hai ile neno, anaua asili yako ya ubinadamu, anakuwekea asili ya kimbinguni. Ndipo hali zinageuka za mazingira. Unaona Biblia imekuwa mpya, tenzi imekuwa mpya, mazingira yamekuwa mapya, kila kitu kimekuwa kipya, kwa sababu Roho amekuja akavuvia lile neno uliloliamini na moyo ulioamini, anakugeuza asili yako. Huko ni kuzaliwa mara ya pili. Mungu unatubariki sana. Naamini mnaelewa. Tuna zile kweli za kimbinguni, na mioyo yetu inasema hii ni kweli, na Roho Mtakatifu anasema hii ni kweli. Ndugu, mimi naamini ukweli wa Mungu. Hata kama hamwamini, mimi najua inatoka wapi. Kwamba akili za Helatano mbovu nazielewa na akili za Mungu nazijua. Kuna kitu kicho nje ya akili ya Helatano ambacho kinaweza kavuvia maandiko hata Biblia ikaumana sawa sawa. Kama ni akili za mwanadamu ingejigonga gonga. Unasema hivi, unasema kingine, vinajigonga, vinapishana. Lakini ikiwa ni Mungu, yeye hunena kitu kile kile na kina muunganiko automatic, kina muunganiko. Wala huwezi kaigiza, wala ukalili kuhubiri, wala ukalili vifungu. Yenyewe inakuja, inajiunganishaga yenyewe, inatenda automatic. Bwana nawabariki sana. Hiyo ndio naamini kwamba Roho Mtakatifu yuko hapa siku zote. Naamini kwa sababu najua kuna kitu kinatendeka kisicho cha kawaida. Naomba mnisikize hapa. Tunazaliweje mara ya pili? Neno la neno ndio mbegu ya asili. Aya 174. Na njia pekee tunayoweza kuzaliwa mara ya pili ni kwanza, katika tumbo la uzazi la niani. Niani, nia ndani, mind. Kwenye akili yako, kwenye hali yako ya ndani, niani mwako. Amen. Tumbo la uzazi, una tumbo la uzazi kwenye nia yako. Amen. Kulipokea neno kwa hiyo tumbo la uzazi, nia yako huwa inapokea neno. Unaposikiza neno, kuna kitu kinatendeka, kinabadilisha mawazo yako, kinabadilisha hisia zako na kila kitu na mwelekeo wako. Baada ya kupokea neno, unaona madhehebu ni uongo, na unasikitika ulivyodanganywa muda mrefu hivi, mpaka unasema hivi nilidanganywaje? Ni baada ya neno kukujia, haleluya, likahubiriwa mpaka ukaona ukweli. Anasema mbona ukweli huu hapa, ile dhehebu siingii tena. Petro akasema twende wapi? Wewe ndio una maneno ya uzima. Na Paulo akasema baada ya kumpokea Kristo niona ile dini yangu ya kale ni mavi. Ile njia nilikuwa nadhani namtumikia Mungu, baada ya kujua ukweli niliona ni mavi. Yeye hakuilembalemba. Kitu ni mavi, utakirudia tena. Hivi wazia, yeye aliona madhehebu ni mavi ya Mafarisayo, Masadukayo kadhalika, aliyokuwa anayatumikia, akijitahidi sana kwamba kwa njia hiyo hana hatia mbele za uwepo wa neno la kweli la saa, mbele za neno lilohuishwa, likamjia likiwa liko hai, likageuza hali zake, likageuza mambo ya kushikilia dini na kuwa mshirika tu, likamfanya kuwa mwaminio halisi aliyezaliwa mara ya pili. Akakuta ile njia aliyokuwa anatumikia mwanzo ni mavi. Yaani aliita mavi, yani huyu jamaa si, yani ilimgeuza mazima. Tunapaswa tugeuke mazima. Usiwazie tena Pentekoste madhehebu, wala Assemblies madhehebu, wala Moravian wala Katoliki. Mwazie Mungu aliye neno, aliye uzima, aliye Roho Mtakatifu. Ukishaipata hii, vitu vyote vya dunia vinakuwa upuuzi kwako.
Vitu vyote vya dini za kujitengenezea vinakuwa upuuzi kwako. Vitu vyote vya kusomea seminari Biblia kichwani inakuwa upuuzi kwako baada ya kumpata Mungu. Kutana naye ana kwa ana aliyeandika Biblia kupitia mitume, kupitia manabii. Kutana naye ana kwa ana, alafu itabadilisha hali za mambo. Hutakuwa msemaji, hutakuwa msemaji ule uliokuwa unasema mwanzoni. Hutakuwa mwenye kuishi vile vile kawaida. Kuna kitu kitakuwa kimetendeka, na unajua utakuwa wewe ni shahidi, unajua kimetendeka. Ulikuwepo wakati inatendeka. Ulikuwepo ilipohuisha neno, ulikuwepo ilipokujia ikakaa ndani yako. Petro anasema hatujawaletea hadithi zilizotungwa kwa uelevu, bali sisi wenyewe tulijionea na tulisikia kwa masikio yetu. Nawazia, na siku ya Pentekoste alikuwepo ilipotukia. Kwanza alitembea na alimsikia Yesu, akampapasa, akatembea naye, haleluya, akavua naye, akala naye. Amen. Kwa hiyo alikuwa anajua ukweli. Na siku ya Pentekoste yule Yesu aliyekuwa anatembea naye na kula naye akaingia ndani. Kwa anaweza akakwambia sijakuletea hadithi zilizotungwa kwa uelevu. Hazijatungwa kiprofesa. Hii sio habari ambayo profesa msomi ameitunga. Hii ni habari njema ya ufalme wa Mungu. Akasema na sisi ni mashahidi wake. Tulimsikia, tulimuona, tulimsikia na macho yetu yalimuona na mikono yetu ikampapasa kwa habari ya uzima. Haleluya. Huo uzima ambao mwanzo hatungeuona, sasa ulivaa mwili ukadhihirika kwetu. Na huo uzima ukaitwa Bwana Yesu Kristo. Sasa ndio tunahubiri habari zake. Mungu awabariki sana. Huyu Mungu wa Branham tunayenena habari zake, sasa awe dhahiri, akushukie, umuone, aingie moyoni mpaka uwe shahidi kamili. Si tu kusikia kwenye kanda, bali mpaka moyoni mwako ameingia, mpaka wewe ni shahidi. Sio tu kusikia kupitia Helatano au mhudumu mwingine yeyote, sio kusikia kupitia mama au jirani au ndugu anakushuhudia. Sawa, ushuhuda wao ni kweli, lakini wa Mungu ni zaidi. Ni pale Mungu anapokutokea binafsi. Unapokutana naye binafsi, una tukio la kibinafsi, unaweza kuwaelezea watu ilipotendeka. Na huo ndio wokovu wapenzi. Tunamwamini Mungu wa kweli. Hatuamini Mungu wa hadithi. Hatuamini Mungu wa picha wa kuchora kimawazo. Hatuamini Mungu ambaye ni kama sanamu, ina masikio haisikii, ina macho haioni, ina pua hainusi, ina miguu haitembei, ina mikono haijongei. Tunamwamini Mungu aliye hai, mwenye masikio zaidi ya sikio lolote duniani. Haleluya. Mwenye macho zaidi ya jicho lolote duniani, zaidi ya hizo kamera unazoita sijui nini CCTV kamera. Mungu jicho lake ni zaidi ya hiyo. Yeye jicho lake linaona hadi mawazo yako. Sikio lake linasikia mpaka mawazo. Na unaambiwa hivi, mawazo unayowaza Mungu huyasikia, yana kelele sana kuliko kelele ulionayo duniani. Hii sauti ulionayo duniani ni ndogo ukilinganisha na sauti ya mawazo yako mbele za Mungu. Kwa hiyo unachowaza huwa Mungu anakisikia vizuri kuliko hata kelele unazopiga duniani. Kwa hiyo huyo utamficha nini? Tuna Mungu aliye hai ambaye hajakaa kama sanamu. Hatuna dini iliyotulia, imekauka, imenyamaza, ni baridi, imepigwa na barafu. Tuna dini ya moto, dini ya kweli. Tuna dini yenye nguvu. Mungu anachukia, nabii anasema Mungu anachukia dini baridi. Anapenda dini yenye nguvu. Dini yenye nguvu ni Mungu mwenye nguvu. Na huyo mwenye nguvu akiingia ndani yako huwezi kubaki mtu yule yule. Wewe mdhaifu na mimi mdhaifu, tupokee mwenye nguvu, tutakuwa watu wale wale. Lazima kitu fulani kitatendeka. Kuna kitu kitasheki, kuna kitu kitatikisika, kuna kitu kitajionyesha, kuna ishara fulani itaonekana. Siku ya Pentekoste viumbe hivyo, haleluya, vikapokea nguvu sio ya kawaida. Haleluya, vikajazwa, vikabaki vinapepesuka hivyo viumbe, mpaka akasema hawa wamelewa.
Petro anasema hatujalewa. Hii ni ahadi ile Mungu aliyosema kwa Yoeli ya kwamba siku za mwisho atamwagia wote wenye mwili Roho Mtakatifu. Na ilitendeka kuanzia siku ile mpaka leo. Na anasema hii ahadi ni kwenu ninyi hapa mliopo hapa na vizazi vyenu, watoto wenu na wote watakaoitwa. Haleluya. Sorry, na wote walio mbali. Sawa, sio ninyi tu wa karibu na watoto wenu, bali na walio mbali mpaka Sumbawanga, Tanzania Sumbawanga. Amen. Wao walikuwa kule mashariki Jerusalem, na wote walio mbali huko Afrika. Na huko Afrika kuna nchi Tanzania. Na hiyo nchi Tanzania kuna mkoa Rukwa. Na kwenye mkoa Rukwa kuna wilaya Sumbawanga. Na kwenye wilaya Sumbawanga kuna mji wa Sumbawanga wenyewe. Na kwenye mji wa Sumbawanga kuna mitaa na kuna maeneo, na itakuwa ni Katusa. Jina la Bwana barikiwe sana. Wote walio mbali, mbali na Yerusalemu pale, mbali na wale waliokuwa kwenye tukio wanaona Petro anavyoweseka, walio mbali, ahadi ni hiyo. Na wote watakaoitwa, na wote, manake yeyote, na wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie, ahadi ni hiyo. Kwa Mungu alishahidi Roho Mtakatifu kwa waaminio. Kwa usiseme ilikuwa kwa mitume tu, wala usiseme ilikuwa kwa Branham tu. Afu Branham alibaki na Mungu, alivyolala na Mungu basi ndio hivyo. Tumebaki tu tunamsikiza Mungu yule kwenye kanda aliyekuwa anamsikia Branham na inatosha hivyo. Mtu mwingine yote hapaswi kusema nimeiona nguzo ya moto. Mtu mwingine hapaswi kusema niliombea mgonjwa kapona. Mtu mwingine hapaswi kusema nilifanya upambanuzi, nilifanya unabii. Akifanya hivyo nasema unamuigiza Branham. Vipawa vyote na Mungu wote tumemwacha kwa Branham. Na hivyo ndivyo wengi imani kwenye ujumbe imekuwa. Hawajamchukua Mungu wa Branham sasa wamlete katika wakati wao na awe ni maisha ndani yao. Hawajamchukua Mungu toka kwenye kanda awe Mungu anayetembea kwa miguu miwili. Wanabakisha tu abaki kwenye vitabu na kwenye kanda. Sio hivyo. Mungu hajakusudia hivyo. Mungu aliyekuwa kwa Yesu, Mungu yule aliyekuwa ndani ya Yesu, huyo Mungu hakubakagi na Yesu. Alipopaa ilibidi yule Mungu alikuwa ndani ya Yesu arudi aendeleze kazi za Yesu ndani ya mitume. Kwa hawakusema tu Yesu alifanya kule na leo hatuwezi kufanya, kwamba aliishia tu kule. Ilibidi ile nguvu iliyokuwa ndani ya Yesu iendelezwe ndani ya mitume, na si mitume tu, mpaka ndani ya washirika wa kawaida, mpaka watoto mabinti wale wawili wa shemasi mmoja wakatoa unabii kanisani, kuonyesha Mungu yule aliyekuwa kwa Yesu baada alikuwa anaweza katoa unabii ndani ya kanisa lake. Na leo yule Mungu wa Branham anapaswa awe kanisani akiendeleza ile ile huduma ya siku za mwisho iliyoanza kwa Branham kisha ikaingia ndani ya bibi harusi. Na nabii anasema Roho na nabii na bibi harusi wanasema jambo lile lile. Kila alichosema Roho nabii amekisema, kila alichosema nabii bibi harusi anakisema. Na huwezi kukisema kwa kiakili, yabidi iwe ni Roho Mtakatifu ndani yako akikirudilia kukisema. Hivyo ndivyo Mungu ameiweka. Ile nguvu iliyoingia kwa Branham haishi kwa Branham. Ni wanatoa mfano kwamba Branham ni kama transformer kubwa. Nawe na huo moto unaokusudiwa kuja kwenye transformer hauishii tu kwenye transformer. Kusudio lake ni kumsaidia mtu wa mwisho yule mpaka kwenye nyumba umeme uwake, uchaji na simu, uone na TV. Haleluya. Uwashe na chumbani kwako kuwe na mwanga. Ndio lengo la umeme. Kwa hiyo transformer kazi yake ni kupokea umeme mkubwa. Amen. Imetengenezwa maalum ipokee umeme mkubwa. Yenyewe ndio ina uwezo wa kustahimili umeme mkubwa. Umeme mkubwa ungeingia moja kwa moja kwenye nyumba yako, vyombo vingeungua, vifaa vyako vingeungua. Kwa hiyo ibidi kuwe na transformer kubwa, transformer pozo. Yenyewe inapoza umeme mkubwa. Hicho ni kipawa cha nabii wa kizazi. Nabii wa kizazi ni transformer kubwa inayopokea moto mkubwa kutoka grid ya taifa. Yenyewe inapokea umeme wote, alafu inaanza kugawa kwenye transformer za mitaani. Jina Bwana barikiwe sana. Transformer za mitaani, huduma tano hizo ni za mitaani, local churches, makanisa ya mahali.
Hizo transformer ndogo ndio zinapokea moto kutoka transformer kubwa. Alafu transformer ndogo ndio zinapeleka kwenye, zinatolewa moto unaenda kwenye majumba ya watu. Ndipo ukiwasha hivi ndio umeme unastahimili. Unaweza kupata umeme mzuri. Bwana anabariki sana. Amen. Kwa hiyo moto hauishii kwa Branham. Inabidi usogee mpaka kwa huduma tano. Hauishii kwa huduma tano, unasogea mpaka kwa waaminio wote. Moto haukubaki na Yesu peke yake, transformer kubwa. Ilibidi usambae mpaka kwa mitume. Toka kwa mitume mpaka kwa kanisa. Kwa hiyo ni jambo lile lile tena. Mungu atubariki sana. Kwa hiyo usingembakisha Mungu kwa Yesu. Na nabii mwenyewe amesema Mungu hajabaki kwa Yesu tu. Mungu yule wote aliyekuwa ndani ya Yesu sasa huyo Mungu ndani ya Yesu tena anamiminwa wote aliyekuwa ndani ya Yesu amiminwe ndani ya kanisa. Umeshaona? Hamimini kwa mtu mmoja binafsi, lakini anamiminwa ndani ya kanisa zima. Na kanisa lote kikusanya unapata nguvu yote ilikuwa ndani ya Yesu. Mimi napata sehemu, wewe sehemu, wewe sehemu, lakini roho tabia ni ile. Yesu alikuwa na roho kama maji yote ya bahari. Sisi tuna maji kama kwenye kijiko kutoka kwenye bahari. Lakini maji ni yale yale, material ni yani madini yaliyomo ndani ni yale yale, shida tu ni wingi. Maji uliochota kutoka baharini yamekuwa tofauti na maji yaliyobaki baharini. Ni yale yale, ila tu shida haya sio mengi. Yale kwenye transformer ni yale kwenye bahari ni mengi. Kwa hivyo ndivyo Yesu alikuwa na Roho Mtakatifu bila kipimo. Lakini anapokuja kwetu yeye ndiye anatuwekea vipimo. Yeye ndiye anatupa kwa kadri anavyotaka. Viwango tofauti. Hata hivyo vipimo, mwingine kijiko ni kikubwa, mwingine ka kijiko ni kadogo. Hata maji yanatofautiana moja kwa mwingine. Petro, nguvu iliyokuwa ndani yake ilikuwa kubwa kuliko pengine nguvu iliyokuwa ndani ya mtu mwingine katika uwezo wa karama na huduma na vipawa, lakini Mungu ni yule yule. Na kuwa na nguvu ndogo au kubwa havihusiani, kwa sababu hata ikiwa ndogo bado ina uwezo ule ule kama nguvu kubwa. Maji yakiwa machache au mengi, bado maji ni yale yale na madini ni yale yale. Shida tu ni hiki chombo kidogo, pale ni vingi. Pale ni maji mengi, hapa ni kidogo. Lakini nguvu ni. Nabii anasema hata ukiwa na nguvu ndogo tu ya Mungu ina uwezo mkubwa ya kuumba tu kutosha dunia kama ungehitaji. Amen. Ndio maana anasema wote walio na Roho Mtakatifu, waliojazwa Roho Mtakatifu wote wanaweza wakaumba dunia nyingine kama wanahitaji. Wana nguvu zile zilizoumba mbingu na nchi, ziko ndani yao. Bwana na tujalie sana. Kama Mungu amekujaza Roho Mtakatifu, nguvu iliyoko ndani yako ni ile ile iliyoumba mbingu na nchi. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Narudia tena hii, naomba unisikie vizuri. Na njia pekee tuna kwenye ujumbe wa lile neno neno ndio mbegu ya siri, aya 174. Na njia pekee tunayoweza kuzaliwa mara ya pili ni kwanza katika tumbo la uzazi la niani kulipokea neno. Ndipo Roho anakuja juu ya hilo na kulihuisha. Haya basi, hilo ndilo linalofanya hilo. Hayo ndiyo mafundisho halisi ya Injili. Ndugu, ninaamini kama Mtakatifu Paulo angalikuwa amesimama leo hii, angefundisha jambo lile linalofundisha katika sahihi. Vema, jina la Bwana barikiwe sana. Kwa hiyo nitaka tu ujue kuzaliwa mara ya pili ni nini? Ni neno linapokujia unalipokea kwenye tumbo lako la nia yako. Kisha Roho anakuja analihuisha kwenye hilo tumbo. Linazaliwa au linahuishwa. Na huko ni kuzaliwa mara ya pili. Kwenye ujumbe mwingine nataka muone jambo fulani. Kwa nini ilibidi iwe ni mchungaji wa kondoo? 233. Sasa ninajua misamiati ya kuzaliwa mara ya pili ni kitu gani. Mara nyingi unaona waweza kupata hapa, nabii anasema kwa namna fulani anavyoelezea, namna hivyo hivyo anayoelezea, iamini hivyo hivyo, tena naelezea hivi, alafu Roho wa Mungu anakuja anaziunganisha zote, tunapata kitu kizima kimoja. Ni kama tu alivyoelezea ujumbe wa ndoa na talaka.
Anaelezea hivi, anaelezea hivi, anaelezea hivi, afa anakuja anaiunganisha. Sasa mtu asiyekuwa na ufahamu wa kiungu anachukua upande huu peke yake, anapata fasiri kwamba nabii amesema tuweza kuoa wake wengi, na wakati nabii hajasema. Ni wewe unaisoma vibaya. Amen. Na kuzaliwa mara pili ni kama mfano huo huo, usiichukue upande mmoja kusema tu ukishaamini tu basi. Ukienda nayo hivyo peke yake itakushinda. Lakini yabidi kwanza uamini hivyo, alafu uendelee kuamini mpaka na kile kingine kifunguke. Na neno la Mungu liko jinsi hiyo hiyo. Huwa ananena namna hiyo. Mungu neno lake liko kwa jinsi hiyo. Lina namna fulani linanena hivi, afu kibaki nayo hivi limekuacha, limeenda mbele. Inabidi upige hatua pamoja nalo. Mungu yule yule aliyemtokea Martin Luther akasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, kuhesabiwa haki kwa imani. Haleluya. Kwa kuhesabiwa haki hivyo haikubaki vile vile. Hatua ya pili ya neema ilipokuja ikaja utakaso. Lakini kuwa haikatai kuhesabiwa haki. Ilikuwa inataka kuhesabiwa haki alafu utakaswe. Afu neema ikaongezeka hatua ya tatu, ikaongezeka hatua ya tatu, ubatizo wa Roho Mtakatifu. Haikuwa inakataa kuhesabiwa haki wala kutakaswa, ilikuwa inaongezea zaidi. Ndivyo ilivyo kuzaliwa mara ya pili. Kwanza ni kuamini neno la Mungu, huko ni kuzaliwa mara ya pili. Kisha ubatizo wa Roho Mtakatifu ni kutiwa nguvu. Kwa kuna tofauti ya kuzaliwa mara ya pili na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hiyo ni hatua ya kwanza, usiishie hapo. Ukiishia hapo mbele itakushinda. Hii kuzaliwa mara ya pili ni kuamini, inakuendeleza. Nasema ni kuamini mpaka kuamini hata, kuamini hata uzima wa milele, kuamini mpaka ujazwe. Kwa hiyo kumbe hii inakamilisha katika kujazwa. Inavaana. Ulishaona jinsi ambavyo upinde wa mvua unavaana zile rangi. Rangi ya kwanza nyekundu, nyingine inavaa juu ya nyekundu, inabadilika na kuwa njano. Nyingine inavaa juu ya njano, zinavaana, zinabadilika, zinavaana. Hii haijaisha, nyingine imeshaingia. Hii haijaisha, nyingine imeshaingia. Ndio inatokea zile rangi saba zinavaana. Tuko pamoja? Kwa kuhesabiwa haki kunaenda mpaka kutakaswa, kutakaswa kunaenda mpaka kujazwa. Lakini hatua zote hizi tatu ndio kuzaliwa mara ya pili. Kwa usibaki na ya kwanza wala ya pili, usiache moja nje. Usihesabiwa haki afu kajazwa, damu imeshaiondoa, kutakaswa kumeshaondoa. Yabidi zote tatu. Na maana sema zaweza kutendeka kwa hatua au zaweza kufanyika kwa pamoja zote. Sio lazima iwe ni hatua. Mwingine afanya hatua kuhesabiwa haki, afu inakuja kipindi cha utakaso, afu ndiye anajazwa. Mwingine saa ile ile na dakika ile ile vyote vitatu vinafanyika. Anahesabiwa haki, anatakaswa, anajazwa muda huo huo. Kwani Kornelio ilifanyeje? Ilimhesabia haki, ikamtakasa, ikamjaza saa hiyo hiyo. Kwa hiyo Mungu yeye anafanyaga anavyotaka kufanya, lakini anakuelezea pamoja, pengine vingetendeka kwa pamoja tu pap, lakini anakuelezea mambo matatu yamefanyika ndani yako: umehesabiwa haki, umetakaswa, umejazwa. Mungu nawabariki sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Sasa unaona ndugu yangu, sasa ninajua misamiati ya kuzaliwa mara ya pili ni kitu gani, bali hebu na tuangalie tu ni kitu gani kilichotukia katika Biblia wakati walipozaliwa mara ya pili. Ndio nataka fafanue sana zaidi, usibaki nayo ile ile ya kwanza kusema ni kuamini. Ndio nataka kuendeleze uone uhalisia wake. Tuone mara ya kwanza. Mnabaya sasa sana anasema sasa ninajua misamiati ya kuzaliwa mara ya pili ni kitu gani. Ndiye anaanza kuelezea. Amina. Bali hebu na tuangalie tu ni kitu gani kilichotukia katika Biblia wakati walipozaliwa mara ya pili. Petro alikuwa ni mwaminio. Ni kweli? Hapo nyuma alimwamini Yesu ndani ya miaka 3.5 alikuwa ni mwaminio. Mitume walikuwa ni waaminio. Kanisa mnakubaliana? Amen. Petro alikuwa mwaminio, ni sawa. Mitume alikuwa waaminio, ni sawa. Bali hawakuzaliwa mara ya pili mpaka baada ya Roho Mtakatifu kuwashukia kwenye Pentekoste. Na hii utaifanyaje hii?
Kama ulishikilia tu ile ya kwanza, na hiyo ungeifanyaje? Anasema tuone wao walizaliweje mara ya pili. Wale wakina Petro walikuwa waaminio, mitume walikuwa waaminio. Anasema hawakuzaliwa mara ya pili mpaka walipojazwa Roho Mtakatifu, ndipo walipozaliwa mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili maana kufanyika kiumbe kipya. Hapo ndipo Petro uliisha. Hapo uoga ulikwisha. Hofu za kifo zilikwisha. Kumkana Bwana kuliisha. Kuropokaropoka kuliisha. Alibaki akinena ni Bwana ananena. Chochote akifanya ni Bwana anafanya. Wakasema hata tembea yake, hata kutembea ikawa ni Bwana ndiye anatembea. Hata ongea yake. Wakasema ona, hao watu hata hawana maarifa, hawana hata maarifa ya kidunia wala elimu, lakini tumetambua walitembea naye. Kwani walishangaa tabia za Petro ni tabia za Yesu. Ananena kama Yesu, anatenda kama Yesu, afu ni mjasiri kwenye matukio kama Yesu. Hata haogopi chochote, haogopi tena kifo. Yesu alikuwa hawezi kuogopa kifo wala chochote kile. Na wakashangaa kina Petro wako jinsi hiyo hiyo. Wangeenda mahali fulani kwenye kanisa zuri, hekalu zuri la mlango mzuri, linaitwa mlango mzuri, wakasimama, wakamkuta pale kiwete tangu tumboni mama yake, wakasema tukazie macho, simama sawa sawa kwa jina la Yesu. Wala hamwambii hebu jaribu tuone, wanaamrisha. Na Yesu alikuwa akikuta shida anaamrisha itii vile yeye anataka. Na hivyo tukijazwa Roho Mtakatifu tutakuwa vile vile kama kanisa la kwanza lilivyokuwa, kama Branham alivyokuwa, tutakuwa na Mungu yule yule wa Branham. Kiasi kwamba Branham akiongea tutakuwa tunajua ni mazingira gani yaliyomtendekea mpaka anaongea hivi, kwa sana sisi tumepata mazingira hayo. Vipi mtu anasema anaumwa jino na wewe hujawahi kuumwa jino, unajuaje naumaje? Utakuwa unakisia tu. Lakini kama jino lishakuuma, akisema naumwa jino, unaelewa jino linaumaje. Ndivyo Roho Mtakatifu. Kama nabii akielezea mambo ya Roho Mtakatifu yalivyo, na wewe ulishapata tukio, unajua ni mazingira gani anasema, kwa sababu una tukio lile lile. Viwango vya huduma vyaweza kuwa tofauti, lakini Mungu ni yeye yule. Bwana anawabariki sana. Yeye ni nabii, sisi ni waaminio. Hatuwezi kulingana naye, lakini tuna Mungu yule yule. Bwana anawabariki sana. Siwezi kulingana na baba yangu, lakini nina roho yake ile ile na utu wake na damu yake ile ile, ila silingani na baba, lakini mimi ni mwanadamu kama baba. Umeshaona? Hivyo ndivyo ilivyo. Hatuwezi kulingana na nabii, lakini tunapaswa tuwe na Mungu yule wa nabii Branham. Huwezi kuwa na Mungu mwingine mbali na wa Branham. La, tuna Mungu yule yule wa Branham, ndio tunayemwamini, na matukio yale yale na nguvu ile ile. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Narudia tena, hii nataka iingie wapenzi. Na juzi nisema ubatizo wa Roho kuzaliwa mara ya pili na Roho Mtakatifu ni vitu viwili tofauti. Kimoja kina hatua tatu, kingine kina hatua saba. Umeshaona? Tuko pamoja? Kuzaliwa mara ya pili kunaanza kwa kuamini, kuhesabiwa kwa imani, kutakaswa, chombo kinasafishwa, kutenga kwa ajili ya matumizi, lakini bado hakijaanza kutumika. Alafu tena ndipo kinajazwa, ndo kimekamilisha kuzaliwa mara ya pili. Na huku kujazwa ni namba moja katika hatua za ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tukio hili linalokamilisha kujaza huku, namaanisha tukio hili linalokujaza hapa linakamilisha kuzaliwa huku. Nalo ndio namba moja katika ubatizo wa Roho Mtakatifu. Linaanza na moja, inakuwekea imani. Ndipo italeta wema, italeta maarifa, kiasi, saburi, nini. Mpaka pale juu unaona Roho Mtakatifu ndio inakubatiza kwa kukuvika utu wake wote. Ndipo kufanywa wana wenye. Na Bwana anasema ubatizo wa Roho Mtakatifu una hatua saba. Ndipo utakuwa una ubatizo wa Roho Mtakatifu baada ya kupangwa vitu saba ndani yako, tabia saba, ndipo utafanana na baba yako. Lakini kule kwanza ulizaliwa na yeye, unazaliwa mara ya pili kwa Roho Mtakatifu, lakini bado hujalingana na yeye. Wote mtanielewa katika maumbile ya kawaida. Umemzaa mtoto kachanga, analingana na wewe? Hata hivyo amezaliwa, amekuwa binadamu, lakini ukiongea bado hamwezi kupiga story. Unaona?
Yeye ni usiku wa giza, hata hajui yuko kwenye ndoto totoro, hata haelewi nini kinaendelea. Lakini hata hivyo anakula, anakunywa. Yaani ukimpa maziwa anakunywa, anacheka, kwi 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 kwi. Analala usingizi, anatabasamu, hata hajui. Lakini ana tabia za binadamu. Lakini bado huwezi kumtuma maji achote, huwezi kumtuma kuna kasenya, huwezi kumtuma kaendesha gari, huwezi kumtuma sokoni kaenda kununua chochote, bado ila amezaliwa. Lakini kufanyika binadamu kamili inahitaji hatua. Ndio ubatizo wa Roho Mtakatifu kamili una hatua. Lakini kuzaliwa mara ya pili ni hatua tangia kuamini, kutakaswa mpaka kujazwa. Alafu kujazwa kunaanzia hapo, kujazwa na kujazwa na kujazwa na kujazwa mpaka mara 7. Hapo nimeeleweka. Takuja nifundishe wakati mwingine Mungu akinipa nafasi. Lakini leo nitaka tu ujue ahadi ni yako. Kujazwa Roho Mtakatifu ni haki yako. Aliyekuahidi ni Mungu. Kwa hiyo umeahidiwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo usije ukaanza kuwaza kwamba hivi nitajazwaje? Naomba nisome hii ndio inamalizia na hii afu utaielewa vizuri. Uzima wa milele na jinsi ya kupokea. 82. Sasa ikiwa mtu amezijutia dhambi zake, ninataka tu kuichukua kwa urahisi, na bado nataka tu aiweke kwa urahisi ili tuelewe. Sasa ikiwa mtu amezijutia dhambi zake, ninataka kuichukua kwa urahisi ili izame kwenye kirindi. Kama mtu amezijutia dhambi zake na atubu kwa kuwa anazijutia dhambi zake na kumkubali Yesu Kristo kama Mwokozi wake kutoka kwa dhambi zake na kubatizwa katika jina la Yesu Kristo, Mungu anawajibika dakika hiyo hiyo kumpa huyo mtu ubatizo wa Roho Mtakatifu. Kama sivyo hawezi deshi. Yeye hakulitimiza neno lake. Hiyo ni kweli. Na Mungu atakosa kutimiza neno? Sehemu nyingine nabii ameongea neno gumu. Manabii huwa wanaongeaga maneno magumu ambayo mtu wa kawaida huwezi kaongea. Yabidi uwe umefika viwango hivyo vya kinabii. Nabii anaweza kaongea neno gumu ambalo sisi wa kawaida hatuwezi kuliongea. Nabii anaweza kaongea neno gumu akasema, mfano Musa alisema, Mungu tubia uovu huu unaowawazia watu hawa. Mtu wa kawaida huwezi kaongea hivyo. Nabii aliweza kumwambia Mungu kwamba unanipa mzigo mkubwa, mimi ndio niliwatungisha mimba kwa matumbo ya mama zao. Ungemwambia Mungu hivyo angekuua. Lakini manabii wao wanaelewana na Mungu. Tuko pamoja? Paulo akasema nini? Hekima ya Mungu ina uwezo mkubwa. Umeshaona? Na mbele za mwanadamu, hekima ya mwanadamu ni pumbavu mbele za Mungu. Akaja akasema hata udhaifu wa Mungu, unaweza kusema hivyo, ni mkubwa kuliko mwanadamu. Na akanena neno kubwa la namna hiyo. Nabii akaja akatuambia wa kizazi hiki, Mungu ana hatia asipotimiza neno lake. Unaona maneno magumu haya manabii. Mungu ana hatia kisha toa ahadi. Ana hatia. Asipotimiza atajiwajibisha. Kwa hiyo analazimika kutimiza kile ameahidi, maana la sivyo ana hatia. Mungu leo hii jioni ya leo, kwa mujibu wa Nabii Branham, Mungu ana hatia kwa mtu yule ambaye ametubu vizuri, amebatizwa vizuri na ameamini vizuri. Kama Mungu hajampa Roho Mtakatifu, Mungu ana hatia. Sasa na Mungu hawezi kuwa na hatia, yeye huwa anatimiza neno lake. Kwa lugha nyingine ni neno la kiapo. Ni Mungu akiapa kwamba iwe isiwe, lazima akupe Roho Mtakatifu. Wangapi mnaamini hivyo? Amen. Roho Mtakatifu ni ahadi. Ni ahadi yenu na watoto wenu na wote, haleluya, walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Ahadi ni yao. Tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu katika jina la Yesu Kristo, mpate Ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hiyo ni ahadi kwa waaminio. Simameni twende na hiyo, kwamba tumeahidiwa na Mungu, na Mungu ana hatia asipotimiza neno lake. Tuinamishe vichwa vyetu na mioyo yetu. Bwana Yesu Kristo, Mungu mpenzi, tunakushukuru kwa ahadi ya waziwazi uliotuahidi sisi waaminio. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu, unajua jinsi ya kuwasaidia watoto wako. Ulipoliweka neno lako, uliweka na nabii wa kuja kuwasaidia kulifafanua, kuliweka vizuri na kuweka huduma za kulielezea vizuri mpaka watoto wadogo waelewe. Sisi ndio wale watoto wadogo uliotukusudia kuelewa. Bwana, hata ilipomwangaisha Nabii Branham yale majuma 70 ya Danieli, hata alipokuwa ameonyesha kwa njia ya kiunabii na akataka tu aone wenzake walisema nini, wakina Smith, George Smith na wakina Ellen White na kadhalika, akisoma vitabu vyao aone wao walisemaje, naye akalinganisha na yale Bwana amemwambia. Hata akatafuta makamusi mengi akatafuta madictionary mengi kwenye maktaba, mpaka mke wake akamwambia, kama jambo lenyewe linakuwa gumu namna hiyo na kuhangaisha hivyo, na watu wetu wataelewaje? Na walio wengi si wasomi. Nabii akasema Mungu atailainisha mpaka watoto wadogo wataielewa. Bwana, hivyo ndivyo umetufanyia Biblia, umeialainisha sana mpaka watoto wadogo tunaielewa. Tunakushukuru kwa kutuma hicho kipawa kikubwa cha kutusaidia. Naye akasema kama nisingewasaidia nisingekuwa hapa. Kama kipawa chochote kiko hapa kanisani, kama kisingetusaidia hakingefaa kuwa hapa. Kipawa chochote ukileta kanisani kitasaidia watoto wako. Ulipaa juu katika mateka, ukawapa wanadamu vipawa kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke. Mungu, tunashukuru kwa neno lako zuri. Tunaenda kufumkana sio muda mrefu. Baba, tujalie tunaporudi nyumbani, wiki nzima tutakuwa tunawazia jambo hili. Ahadi muhimu sana kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu amjie ni Roho Mtakatifu, ubatizo wa Roho Mtakatifu, kipawa cha Roho Mtakatifu, zawadi ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndio mwahidi yeyote anayeamini, anayetubu na kuamini na kubatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo. Ahadi ni yao. Ndugu dada, ahadi ni yenu. Mungu wenu amewaahidi ahadi hiyo kwa yeyote anayetubu na kubatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo, anapata ondoleo la dhambi zake na anapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Na Mungu anawajibika saa ile ile kumjaza Roho Mtakatifu. Tunashukuru kwa jambo hilo Bwana. Na wakabidhi kwako watu hawa, waondolee wasiwasi zao, wape kujua hakika ya kwamba umewaahidi kitu cha kweli, kama ulivyomwahidi Ibrahimu ya kwamba yeye ni mbarikiwa, ni baba wa mataifa. Ilikuwa iwe isiwe, lazima awe hivyo. Hata hukumpungukia yeye, alikupungukia kwa mengi, lakini wewe hukumpungukia. Hata ulipomwambia asitoke nchi ya ahadi, alitoka, lakini ulimrudisha. Bwana, wewe uliyemsaidia baba yetu Ibrahimu, utatusaidia na sisi kwenye madhaifu yetu. Hata ulipohitimisha kuandika wasifu wa Ibrahimu, hukusema mapungufu yake. Ulisema tu Ibrahimu hakusita sita kwa kutokuamini. Hata alipokuwa dhaifu alitiwa nguvu. Hivyo ndivyo utakavyoandika wasifu wa bibi harusi wako katika siku hizi za mwisho. Utaeleza tu yale ulioona ameshinda. Hata pale alipokwama utakuwa umeshafidia wewe. Mungu tusaidie. Na wakabidhi wapenzi hawa mikononi mwako, wanapoomba na kuendelea kushikilia ahadi hii, wajaze Roho Mtakatifu. Wale ambao hawajazaliwa mara ya pili wazae kwa Roho wako, kisha waendelee kuwajaza na kuwajaza na kuwajaza na kuwajaza na kuwajaza na kuwajaza na kuwajaza siku zote, wajaze Roho Mtakatifu. Na wakabidhi kwako katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.